Sisi tuna waheshimu Azam. Tunawaheshimu kutokana na ubora waliokuwa nao na tunawaheshimu zaidi kutokana na wao kutufunga raundi iliyopita, na msimu jana vile vile mechi ya mwisho walitufunga vile vile. Having said so, manake ni kwamba tumepoteza mechi mbili mtawalia za ligi kuu dhidi ya Azam FC. Maana yake ni kwamba Azam yuko ahead of us, yani yuko mbele yetu. Mechi ya mwisho ya ligi kuu alitufunga, tukaenda tukafanya usajili tukajipapatua, akaja tena akatufunga. Maana yake ni kwamba yuko mbele yetu kwenye eneo la ubora. Tumekwenda tumejipanga, sasa tunakuja kucheza naye tena ili tuangalie, je, timu yetu imeamka kutoka pale pa kufungwa na Azam FC kwenda mbele zaidi ama bado tuko pale pale. Kwa tunakwenda kwenye mchezo huu Azam akiwa yuko mbele yetu kiubora, yuko mbele yetu kwa record, yuko mbele yetu kwa confidence. Ndio maana nikasema tunakwenda kwenye mechi hii sisi mashabiki tukiwa na zero confidence kulingana na matokeo ya hivi karibuni sisi na Azam pamoja na ubora aliyokuwa nao. Lakini kumbuka Azam wana Ibenge. Umeelewa eh? Yule ni master mpira wa Tanzania anaujua, wa Afrika anaujua na Simba anaijua. Kuna wakati mwingine unaweza usifungwe na Azam FC ukafungwa na Ibenge. Uweze kuwa na confidence ya kutosha unapokwenda kucheza na Ibenge.